Mimi naenda haraka haraka, mimi mwenyewe ni Ruto mwenyewe mwenye amekombolewa. Kuna mtu alikuja tu kuuliza swali rahisi, Matiang'i na Ruto, wewe kama mwenye uko na akili unaweza pigia nani kura?
Wewe.
Hakuuliza kwa kwamba saa hii unajua mwenye ako kwa kiti ni yule ambaye ni mtu wa kutenga. Alikuwa pale juzi akisema tu mwezi wa 9 hii uwanja itaanza kutengenezwa. Inatengenezwa. Wale ambao mnaibanga tu tamu, sijui mnakuwa na akili gani, sijui mmerogwa, mnataka tuwapige na viboko ndio muone, ama mko namna gani? Ama mko na shida, mko na njaa. Sasa ukikuja hapo, ukikuja kusema, ukisema Ruto anafanya kazi, anafanya kazi wapi? Anafanya kazi wapi? Bwana ni usiku bwana, sitaki swali.
Ni swali moja.
Sitaki swali gani usiku? Mimi nimekataa. Mimi nimekataa.
Swali moja bana.
Order.
Oh.
Order, members.
Ni swali moja tu bana.
Wait, wait. Hapa ni parliament. Huwezi kataa swali kwa parliament.
Speaker. Sawa, mimi Speaker, mimi niko na swali kwa memba mwenzangu. Anasema juzi president alikuja hapo akasema kuanzia mwezi wa 9 hii uwanja itatengenezwa. Sasa hii ni mwezi wa 9. Angalia hapo chini. Hiyo nini iko hapo chini? Si ni kiwanja inatengenezwa.
Wajameni, wajameni, wajameni. Ndio naambianga tuko na shida kubwa. Hapa kuna watu watakuwa wendawazimu hapa. Hii bunge tukiendelea kuelekea watu wanapokutu kututamu, utaona wanatoa mambo wanatembea uchi hapa mnyama. Kwa mahali tunaelekea. Mimi nashangaa sana, nashangaa sana wapendwa. Saa hii watu ambao wanafanya kazi, unasikia watu wanasema Ruto anajenga nyumba. Nyumba gani anajenga? Watu wenye wanafanya kazi wanatembea na mkono wa Ruto iko kwa mfuko. Wakienda kazi mkono wa Ruto iko kwa mfuko. Kila wakati mkono wa Ruto iko kwa mfuko. Kila mwezi pesa zinatoka. Kila mwezi pesa zinatoka. Alafu tena ukitaka hiyo nyumba wanakuambia kwamba uende tena uanze kulipa upya tena. My friend, alafu mnasema hapa. Mimi nataka kuambia kwamba licha ya kwamba Matiang'i hajapewa nafasi. Unasikia? Mwenye ako kwa kiti ni yule ambaye wa kutenga. Lakini Matiang'i akisoma na Ruto, kama uko na akili kama mimi, utapiga Matiang'i kura asubuhi na mapema. Kwa sababu mimi niliamua na nikasema kwamba hata Ruto akiweko pale na ng'ombe hivi, ng'ombe imesimama na Ruto ako pale, nitaenda kutiki ng'ombe. Na siwadanganyi. Nitaenda kutiki ng'ombe. Sasa huyu ni Matiang'i, ni binadamu. Utawezaje kumpigia kura? Mimi nimemaliza. Wacha niende kwa nini, tukitaka sisi opposition, wanaziitanga opposition, watu wa one term. Kama hao watu wanaweza kuleta kiongozi ambaye atapeperusha bendera ile side kama candidate wa president. Wakitaka wao strong wachukue deputy president kutoka Western. Wakichukua Western, sisi wote tutapiga kura pale pamoja na Nyanza, na asubuhi na mapema Ruto atakuwa anaelekea nyumbani. Mimi naambia for free. Wewe nyamaza, wewe ni mlio ambao ulipotea kitambo. Mimi kuna walio wengine hapa wengi sana ambao wanaandika polepole, walipotea kitambo. Wanahitaji maombi. Kuna wakati nitahitaji mhubiri kuja hapa, mkuja waombee, ndio sasa muangalie macho yenu kwa sababu mko vipofu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, mahali Kenya mahali iko ni mahali pabaya. Na ukiona mahali inaelekea, wakati unaletwa, wakati wanaongeza tamu zingine mbili, kujue saba, ujue wewe akili yako iko wapi. Na ukiangalia hapo unaona kijana ambaye afadhali hata sisi tumesomesha kidogo. Tulikuwa kitabu tumesomesha kidogo. Ukiangalia kijana mwenye anasupport tamu mbili, ni hata hajaoa bibi, anakuja hapa, hata hajalisha bibi, anakuja hapa anaanza kuongea. Ushindwe kabisa na ushindwe na ushindwe.